Jambo jingine ambalo ni la muhimu kabisa napenda niliongee siku ya leo ni makosa ya mwanamke kuongeza vitu kwenye vyakula, vitu ambavyo hata haviongezi value yoyote ya chakula, yani haviongezi virutubisho kwenye chakula, bali tu unaongeza ladha ya chakula kiwe kitamu zaidi. Kuna vitu ambavyo vinaongeza ladha, lakini vinaongeza pia na uwezo wa mwili kupambana na maradhi, vinaongeza kinga ya mwili, vinaongeza virutubisho kwenye mwili. Hivyo vitu ni muhimu sana kuongeza katika chakula, na ndivyo babu zetu enzi na enzi wamekuwa wakifanya. Lakini unaweza ukashangaa sasa hivi mtu anaandaa chakula, anachukua asali anapaka kwenye samaki. Anachukua asali anachanganya na unga wa ngano. Anachukua asali anaimwaga juu ya chapati. Umenielewa eh? Sasa anachukua mafuta ya mgando ya mbegu, margarine, anachukua ile anaweka kwenye uji wa mtoto. Umenielewa? Ukimuuliza kwa nini unachukua mafuta haya ya mgando ya mbegu za mimea, artificial fat, trans fats, margarine, unaiweka kwenye uji wa mtoto, lengo ni nini? Anakuambia nataka naongeza mafuta kwenye chakula cha mtoto asipate choo kigumu. Kumbe mnafahamu kwamba mchanganyiko ule wa nafaka unaongeza hatari ya mtoto kupata choo kigumu. Ndio maana mnahangaika kuongeza mafuta artificial, mafuta ya mgando ambao sio asili kwenye uji wa mtoto. Kwa nini unafanya hivyo? Kwani ukichukua mchuzi wa samaki, mchuzi wa kuku, mchuzi wa nyama ukampa mtoto anywe, hicho sio kimiminika? Kwa nini uchukue mafuta uongeze kwenye uji? Mafuta yenyewe sio mafuta asili ya mgando, ni mafuta ya kutengeneza kiwandani. Nani hivi ushaikuta wapi mafuta ya soya ni mgando? Ushaikuta wapi mafuta ya soya ni mgando? Umeshawahi kukuta wapi mafuta ya mahindi ni mgando? Ukikuta mafuta yoyote yameandikwa vegetable fat, ni mafuta ya mgando ambayo yanatokana na mafuta ya mbegu. Sasa unachukua mafuta ambayo yametengenezwa kuwa mgando kiwandani, ni mafuta yaliyotengenezwa na binadamu kwa kuchomwa kwenye mlolongo mrefu, tunaita hydrogenation, kwa kutumia joto kali, mlolongo wa matukio. Ndo hayo mafuta unaosikia, mafuta yaliyosindikwa kupindukia kiwandani, ndo hayo. Alafu wewe unaweka kwenye uji wa mtoto ani. Ndio maana watoto wengi sasa hivi wanahangaika na pumu ya kifua, pumu ya ngozi, uwezo wa kuperform darasani ni mdogo, kwa sababu miili yao iko inflamed and sick. Miili yao imejaa mzio sugu kutokana na msongo wa sumu zinazotokana na mafuta mabaya. Bado uji unamwekea mafuta ya mgando, lakini bado kitu kingine kinachofanyika ni kwamba wewe unaenda kumpa vyakula vya kukaanga kwenye mafuta ya mbegu ambao mafuta hayo ni dhaifu kwenye moto. Unaona, watoto wetu tunawaathiri. Watoto hawa hawa tunapokuja kukutana nao wanaanza kujutia. Dokta, mimi ndo najiona sasa hivi kwa nini nimenenepa kiasi hiki. Nadhani mama ndo alikosea kunilea, mimi nimekuwa nikiwa mnene hivi. Anaanza kulaumu ni malezi ya mama. Kwa kuna watoto wanajutia mambo ambayo yanawasibu yanayotokana na malezi, wameathirika kiafya kwa sababu ya mama. Mtoto anapokuwa mdogo, kabla akili hazijamwijia vizuri, anakuwa hajui madhara ya unene. Wewe mama ndo mwenye mamlaka ya kutambua madhara ya unene na kumsaidia mtoto. Sasa anapokuja kupata utambuzi, ndo mtoto anaanza kuhangaika. Tuna watoto wengi ambao wana childhood obesity, na wengi majuto yao huwa wanaelekeza kwa mama na baba. Kwa hiyo basi, Madoido ya namna hiyo ya upishi hayatakiwi kwenye familia. Kitabu changu cha sayansi ya mapishi kimefundisha namna gani mama unatakiwa kumwandalia chakula mwanao na familia yako kiusahihi kwa kuzingatia maandalizi yote ambayo yatasaidia kulinda afya ya familia yako.